Atapokuuliza ni nani aliyepeleka furaha kwa wananchi hii leo, basi jibu ni moja tu, waambie ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto kutoka katika marashi ya Karafuu pale Zanzibar. Mimi nakwenda kuzungumza na Fumau kuhusiana na ushindi huu wa leo. Naitwa Hussein Bodi, nyuma ya kamera yuko Enos Town. Fumau, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana. Tumefurahi wana Yanga, tumefurahi wananchi. Nimefurahi mwana Yanga, nimefurahi mwananchi.
Umefurahi mwana Yanga, umefurahi mwananchi.
Naam, naam.
Hebu kwanza kabla tujaendelea na mahojiano yetu, basi peleka zawadi kidogo kwa wananchi, alafu peleka zawadi kwa Feisal kuhusiana na sifa zake.
Prisons walibana bana na basi wakapakia, ila kwa hii Yanga noma wenyewe wakaachia. Si wenyewe mmeona tuli walivyotulia. Hii Yanga Africans weka mbali na watoto. Mnamjua mwenye Yanga yake au mnamsikia? Hamwijui thamani yake, wallahi nakuambia. Si Fei Toto peke yake ni siri na waibia. Mwite mtoto azenji ni fundi wa karafu. Anajua sana boli Feisal Salum Fei Toto.
Ana barau.
Ana balaa.
Sawa bwana, ushindi huu wa leo kama mwana Yanga mlikuwa mnaadhimisha unbeaten 49, lakini kuna muda ukafika kweli, roho yako ilikuwa inaendaje baada ya kuona Prisons wamebana hadi dakika za mwisho?
Lazima upate pressure, pressure lazima kwenye mpira, lakini nikaamini Yanga ana wachezaji ambao wanajua kuamua matokeo. Unaona, we have a professional player, so umeona wenyewe tume Feisal Salum kaamua mchezo, kaamua mchezo na si mara ya kwanza, ameshaamua sana kwenye michezo mingi. Naam, naam.
Ameshaamua kwenye michezo mingi.
Naam, naam.
Kijana mdogo ambaye mwalimu ameendelea kumwamini hii leo, Clement Mzize ni mmoja wa wachezaji ambao wamepata kuanza, ubora ambao umepata kuona, Mayele amekosekana. Lipi neno lako?
Na naona kila mchezaji ana nafasi na sio kila mchezaji kwamba wanazidiana uwezo sawa, lakini sijaona sana pengo la Fiston Kalala Mayele. Kuna mechi Fiston Kalala Mayele anacheza lakini mchezo unakuwa mgumu apate magoli. Clement Mzize leo amepata nafasi ya kwanza, ameonesha, lakini tu leo hatukuwa vizuri kwenye finishing, lakini tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pointi 3, tupo kileleni pale.
Pointi 3 mpo kileleni.
Baridi.
Kushuka kupo?
Kushuka sidhani kwa sasa hivi. Sidhani.
Sawa. Prisons, kabla ya kuingia katika huu mchezo, tajiri wa Prisons aliahidi kiasi cha fedha. Ulipata kuisikia taarifa?
Ana ndo maana nikawaambiaje, Prisons watapoteana pasi hazihesabiki, hadi wataulizana hii Yanga Man City, hiyo pesa warudishe mapema kwa Mkapa hawatoki. So mwenyewe umeona
Mrudie hicho kipande Fumau.
niliwaambiaje, Prisons watapoteana pasi hazihesabiki, hadi wataulizana hii Yanga Man City, warudishe pesa mapema kwa Mkapa hawatoki. Wewe mwenyewe si umeona tulichowafanya pale.
Alafu bwana sema unakula bala.
Na balaa zito kweli, na balaa zito.
Sawa. Wananchi hii leo wanafikisha baadhi ya alama ambazo zinafanya wanakuwa kileleni moja kwa moja mwa msimamo wa ligi. Baada ya hapa wanasafiri kuelekea Lindi kwa ajili ya mchezo unaofuata. Mechi za mikoani kwenu nyinyi wananchi, kuna tatizo lolote?
Sidhani hakuna tatizo. Na mechi nyingi sana tunaongoza kushinda mikoani. Naamini tutawatikisa na Mungu. Wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, ambao kwenye mtumbwi wa vibwengo kuna mamba ambaye ni Yanga, atawang'ata tu, atawadhuru tu. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, tutawapiga alafu tutarudi hapa kwa Mkapa tucheze sijui na kurugenzi, tutamkanyaga ngoma ile ile.
Nini umekimisi leo kwa Mayele ambapo hakuwepo uwanjani?
Nimemiss, unajua Mayele akiwepo tu Tanzania yote lazima iteteme.
Tetemeka.
Kwa hiyo hatujatetema ila tumeshangilia. Tunafurahi, pointi 3 muhimu, tupo kileleni.
Bernard Morrison. Kifua.
Winga machachari, mzee wa kuchetua. Mwenyewe si umemuona kakiwasha sana Bernard Morrison.
Alichokifanya.
Kizuri, simuona kachetua chetua pale. Kapindua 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 kapindua. Kawaida yake Bernard Morrison, hakuna mtu anayepinga uwezo wa Bernard Morrison. He's a professional player. Yeah, anajua boli sana.
Bernard Morrison is a professional player. Kabla tujatamatisha Fumau, mimi nataka tuzungumze mengi. Yanga wamekuwa wakiwaamini vijana katika baadhi ya maeneo. Leo hii tumemwona Saji amekuwa akiperform, lakini pia na wengine. Wewe ni mmoja wa watu ambao Yanga wamekuwa wakikupa nafasi. Lipi neno lako kwa mwekezaji wa Yanga?
Ndio maana nikasemaga naipenda Young Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nye hii Yanga ntamna kunenepa lazima. Engineer Hersi ni kiongozi bora. Labda niseme hivyo, ana sifa za kuwa kiongozi na ameprove kwa hilo. Unajua vijana wengi tumepata fursa kama hivi, tunaonekana atufungulia mianya. Mungu amjalie na Mungu amzidishie moyo huo huo wa kuamini vijana. Naamini vijana ndio wana nafasi kubwa sana ya kufanya vitu. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye nafasi za Yanga vijana wengi wamejana na unaona vitu wanavyovifanya ni vizuri kabisa.
Neno moja kwa vijana wenzako, tena kuna Kamwe afisa habari, lakini pia kuna wengine kama Priva pamoja na Levataz.
Waendelee kuchapa kazi, waendelee kuchapa kazi, waendelee kuchapa kazi, waendelee kuchapa kazi. Weke hadi, weke hadi, ndio kila kitu. Nidhamu basi.
Tumalize na kidogo tena.
Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma. Yoyote tutamfunga, hatumuachi salama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu, pasi halua halua.
Shukrani sana.
Asante sana.